Okay, sasa hivi kinachoandaliwa ni show kubwa, show ya mwisho, naweza nikasema hivyo kwa mwaka huu kwa upande wa Wasafi Festival ambayo itafanyika Dar es Salaam pale Posta, viwanja vya Posta, na ni show ya aina yake kutokana na maandalizi makubwa ambayo yamefanyika mpaka sasa hivi. Lakini leo ninaye hapa manager mkubwa sana nikisema sasa hivi Afrika nzima, manager wa msanii Diamond Platnumz, nazungumzia Babu Tale. Babu Tale, habari yako kwanza?
Ah, fresh kabisa, tunashukuru Mungu.
Kwanza hongera sana.
Ah, asante, asante, asante mashabiki, asante watu ambao nimewasimamia tangu naanza career yangu ya mziki, ya usimamiaji mziki na vitu vingine mpaka hapa.
Ile tuzo ni heavy sana. Okay.
Yeah.
Finally I got this. Awe anaorukina moyo gwine ni Best Africa Talent Artist Manager Babu Tale. I got this from America. Usisikie kitu, hii ni dhahabu, hii ni pesa. Thank you.
Turudi kwanza kwenye tuzo kidogo, kwa sababu nahisi imekupa kitu kikubwa sana Afrika nzima, naweza kuzungumzia na duniani kwa ujumla. Mara ya kwanza wakati tunashiriki, maana kulikuwa na wapinzani wakubwa sana ndani ya tuzo. Ulitarajia kuibuka kidedea?
Ah, sijatarajia, lakini nilikuwa najua asa najua ni ana muda mfupi, lakini anasimamia pia naye msanii mkubwa. Watu kama watatu wana muda mfupi, lakini wanasimamia wasanii wakubwa, sio? Lakini mimi nina muda mrefu na nasimamia msanii mkubwa. Kwa hiyo hiko nikaona, ah, hiki hapa napata tu kwa sababu ya hivi. Then I was relaxing. Then siku na posti wale ni kama wanangu yani, wakanicheki. Ah, naona you're pushing your stuff and the other managers. I'm like, ah, sasa nibidi nifanye ili nipate hii. Then nikaacha, sijaendelea kusupport. So vijana wakaendelea kunisupport. Then nimepata. Shukuru Mungu.
Okay. Nini imekuongezea kitu gani kwako binafsi?
Faraja kikubwa cha unajua ukifanya kazi ukipewa zawadi yoyote unafarijika. So nimepata faraja kwamba oh, thank God. Unajua ukipewa zawadi yoyote ni unafarijika kwa nimepata faraja. Yani, sijui nielezeje yani, yeah, kwa ni faraja, nothing else.
Yeah, kwa Okay. Mara nyingi tulikuwa tunakuchukulia kama Tale ni meneja mkubwa kwa Tanzania, kwa ile kwetu unajua ile hatupeani ile heshima inayotakiwa. Ah, Tale ni meneja tu hapa hapa, sio international na nini na nini, labda tumchukulia Salam ndo alikuwa labda international na nini, wewe na pamoja na Mkubwa Fella mko mnaonekana mko hapa. Hili kwako umelichukuliaje?
Ah, unajua kwa mimi sisi tunafanya kazi as a team. Salamu kwenda huku, Fella kubaki hapa, Tale kubaki hapa. We are working as a team. Hakuna mtu ambaye anaambiwa kwamba huyu ni meneja wa huku, huyu ni meneja wa huku. Yaani timu ndio inafanya yule aende huku. Siku moja Salamu akiumwa Tale ataenda, siku moja Tale akiumwa Salamu ataenda. Yaani punda afe mzigo ufike. Maombi yetu tu msanii asiumwe.
Msanii asiumwe.
Lakini sisi wenyewe tukiumwa, yani tunasaidiana.
Yeah, mpambane.
Mi siwezi kuwa meneja bora kama timu yangu sio bora. Mi namshukuru Fella, mi role model wangu ni Said Fella. Lakini uwepo wa Salamu kwenye kundi umesaidia kunikaribishia mabadiliko. Misimamo ya biashara na mwanzo ya kwangu na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Mwanzo I was too yes, yani okay, but now yani unaona kabisa kama yani Salamu amekuja kwenye maisha yangu ya management kutoa some ukoko ambao ulikuwa hautakiwi uwepo. Kwa hiyo maana nitaendelea kuwa bora kwa sababu timu yetu ni bora. That's it.
Okay. By the way, uliingia kabisa shule kujifundisha Kiingereza ama ulikuwa nacho cha yes no by the way?
Hakuna kizungu. Nashukuru Mungu ni kwamba mimi nimesoma of course, lakini watu ambao tumesoma katika maisha ya tabu hatukuamini kama kizungu ni deal back in the days. Lakini the more unavyoendelea industry na kuhitaji uwe unafanya communication na kila mtu mkawa mnaelewana. Mimi nadhani Kiingereza nimejua kwenye ndege mpaka leo. Yeah.
Ndege ndio imekufanyisha.
Sababu unakaa hivi waiter akipita,
Ah, lete chochote tu.
kaka bubu.
Yeah, sure, yeah.
Kumbe mazingira yanakufanya uwe hivyo, lakini tulienda Diamond akaniambia, ah, boss, kama tunataka kwenda international we have to change and we have to go to school, we must go to school tujifunze na nini. Mwanzo I was like, yeah, this is a bullshit.
Mwenzangu akaingia darasani, akaja hivyo unavyomuona. Mimi nilikuwa zaidi yake. Eh? Amenipita kama kivua vumbi, na sasa akiongea mimi nikichapia ananicheka.
Yeah, unaona, yeah.
Ananicheka kwa sababu mimi nililega wakati yeye anaingia darasani, mimi I was busy concentrating na kazi yake pia.
Yeah.
Kwa hiyo yeye akawa yuko mbele, mimi niko nyuma.
Okay.
Yeah, ndio hivyo.
Okay. Lakini mambo yameenda sana sasa hivi, umekuwa tunaona deals zinakuja. Kwa ujumla tu maisha ya manager umeenjoy kiasi gani hayo maisha?
Haya maisha magumu. Mtu akikuangalia hivi nje anaweza akasema these guys they are enjoying their life. Tunakaa mbali na familia muda mwingi, muda mwingi unafikiria kusaidia watu. Muda mwingi unaamka unafikiria, unaweza kukaa hapa ukafikiria leo hii sehemu fulani kuna nini. Kwa hiyo itabidi umshawishi msanii mkatengeneze brand ya ile sehemu ili wote, ili akipata mileage timu inakuwa successful, si ndio? Yaani haulali. Unanielewa eh? Yeah.
Okay. Vita zikoje kwa upande wako? Sababu hii ni biashara.
Mafanikio ni sehemu ya vita. Kwa hiyo sichukulii vita yoyote katika mafanikio. Yaani mafanikio ni sehemu ya vita. Mimi ni mmoja kati ya watu niliofanikiwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Kwa hiyo nikipigwa vita nasema sio vita, ni sehemu ya mafanikio. That's it.
Okay. Unalipwa pesa nyingi sana.
Pesa ni siri ya mkataba wa mtu na mtu, lakini mimi sio tayari yule wa nyuma. Ninajiweza. Naishi kwenye maisha, naishi ninapotaka. Naweza kwenda likizo nchi yoyote na familia yangu ya watoto watano, nikawakatia tiketi wote, wakaishi maisha mazuri kwa wanapoenda. Ni standard life. I eat what I want, na nalala sehemu ninayotaka, naendesha usafiri ninaotaka, familia yangu unanielewa, inasoma shule ninayotaka.
Okay.
Ni sikuwa hivyo.
Yeah.
Unanielewa eh?
Kabisa.
Yaani sijui nielezeje. Kwa na ushukuru muziki sana.
Kabisa. Uliwahi kufikiri kwamba ama kuona kwamba hii moment inakutesa sana ukasema siku moja nafikiria ni staff niachane na hii?
Nilishawahi kuchukia wasanii walipoungana wakaniimba nyimbo kabisa ya kunitukana. I was like, damn, this is bullshit. Acha niachane na hii kazi.
Yeah.
Nilitamani kinoma niache.
Kabisa.
Lakini nikasema mimi ni Mwenyezi Mungu kazi ya kunipa. Kanipa hii kazi ya kusimamia watu. Blaza, mimi sijisifie, mimi ni kiongozi ambaye nina moyo na ninapuuza.
Yeah, inaonekana. Yeah.
Usipopuuza huwezi kuendelea, kwa sababu lazima upuuze matusi ili usimamie kwenye malengo ambayo unayoyataka kufanya. Imefika sehemu sasa hivi unasema nataka nitengeneze mazingira tusaidie watu. Ndio maana sasa hivi tumeona Sallam yeye hobi yake kubwa ni mpira. Tusaidie watoto wenye mpira sasa. Kwa tunaanza kutengeneza mazingira ya mpira kwa sababu Sallam mtoto wake ni miaka 6. Anafanya vizuri sana shuleni kwenye mpira. Kwa hiyo wakati kupitia mtoto wa Sallam, baadhi ya watoto wa Tanzania inabidi wafanikiwe kupitia mpira.
Kupitia mpira. Okay.
Kwa hiyo tusitengeneze tu mazingira ya kusaidia muziki. Of course tumefika mbali kwenye muziki na tunaendelea kutafuta njia ya kufika kwa tunapofika. Investment ya muziki tushajua, hasara ziko wapi, faida ziko wapi, tufanye nini ili tufike mbali. Of course tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya 5 Mheshimiwa Magufuli. Tunapata support kubwa kutoka kwa Mheshimiwa Waziri Mwakyembe na baadhi ya viongozi ambao wapo karibu na sisi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Kigwangalla, watu ambao wanatusupport tukiwa tuna shida ya kimaendeleo ya taasisi yetu ya Wasafi, wanatusupport. Tunashukuru. Tuna kilio tu ambacho tunaamini washakisikia, ila wanatafutia njia ya kutufanyia kazi. Kuwa na arena.
Yeah.
Nikwambie hapa tulipo tunahangaika kupigia simu waganga kuzuia mvua Jumamosi. Kwa hiyo hizi hela ingeenda kwenye arena.
Yeah, umeona.
Hey,
Kumbe fitina za mezi zinafanyikaga ama?
unawaza nani anakuzuilia mvua? Kwa hiyo unatoka nje ya box. Unajua ukiwaza sana, yani kila unayemuona anakimbilia kwa mganga amefikiria zaidi huyo. Yani ameshindwa kuona hapa nitasaidiwa hata na dua za Mwenyezi Mungu. Anatoka nje ya box.
Okay. Kwa hiyo nyinyi mnafanya hiyo.
It's normal. I'm African. Yeah. Hata wewe unafanya, usinionyeshe kidole. We are African.
Hapana. Okay, Babu Tale bwana. By the way, mziki unalipa kwa wasanii?
Mziki unalipa ukiutazama kwa macho ya kuulipa. Mziki unalipa. Mziki ni biashara ambayo zaidi ya biashara. Mimi naona kama mziki hata zaidi hata biashara za madini. Mziki ni pesa.
Lakini
Government they need kufocus na biashara yetu.
okay.
Ili mradi wao wapate cha kwao, sisi tupate cha kwetu. Kama leo hii tunakwenda kufanya event sehemu ambayo Imekaa tu vagrant. Kama serikali ingetuingiza kwenye dumu moja, tukafanya event, tuna mvua inyeshe isinyeshe, mle ndani serikali wataweka kila kitu cha kwao wenyewe, wanatengeneza pesa.
Okay.
Lakini ndio hivyo, ndio tumetoka kupata uhuru, tunasema kwa tunautafuta uhuru wa muziki, tubidi tujikomboe.
Kabisa kabisa, tunakomboa. Okay, unadhani kwa nini Diamond peke yake yuko on top na si wasanii wengi? Na hii imekuwa ikizungumzwa na wadau wengi sana.
Diamond ni mtu wa kuthubutu. Tunaamini kuanzia miaka hii inayoenda wasanii wengi wanakuja na wataendelea kufanya vizuri. Diamond anasubutu, Diamond ni risk taker. And Diamond anaweza akaweka kwa msanii yoyote akiamini kama itarudi tu. Diamond anaweka pesa kwenye project yake bila kuogopa. Kwa hiyo ukimwona msanii mwingine anakuja anafanya investment ya aina hiyo, naye pia mheshimu, kwa sababu hakuna biashara bila kuwekeza. That's it.
Okay. Okay, kuna namna yote labda kuna wakati anaweka hela sehemu afu mnasema hapa bana bwana bwana hapa mnashikana mkono hapa hapa.
Mara kibao, mara kibao tunamnunia kabisa. Alafu anatuambia wewe hujui kitu. Siku ikimachua sasa. Kwa sababu si ni hela. Niambie bwana Simba, unajua wewe ni noma.
Yeah.
Yaani iko hivyo. Mimi nilipopitia sijaweka hela ambazo Nasibu anaweka kwenye investment yake ya muziki. Mimi nilikuwa naweka huku nachungulia. Hata wakati tunaanza na Rayvanny, wakati anatuanzia video ya kwanza tumefanya na Godfather kwa dola 6,000, milioni 12. Fanya video moja milioni 12, huyu ndo kwa tunaanza naye huyu.
Tunaanza naye.
Utafeli mwanangu, anambia bosi hujui, tulia. Ngoma hata haijafanya vizuri tukafanya video nyingine. Makulusa. Dola 9,000. Milioni 20.
20 tayari.
Jamani wewe bwana.
Jamani, jamani.
Italipa hii.
Italipa.
Tukafanya nyingine. Haijaanza hata kurudisha. Back to back tunatoa tu hela. Kaambia bosi kama huwezi sema bwana, mimi nitoe mwenyewe kwa sababu mwisho wa siku lazima tuinvest bila uoga. Akawa ananitoa kwenye ile akili yangu ya zamani ambayo nilikuwa nasema unaweka kwa kufizi, kama tunamwaga tunamwaga.
Wako vizuri.
Of course tumemwaga, Rayvanny akashinda kwenye BET.
Yeah, sure.
Baada ya hapo milango ikafunguka ya Rayvanny. Rayvanny anafanya vizuri sasa hivi ni kwa sababu alithubutu, ni kwa mfano huo. Ushafahamu? Kwa hiyo hata kwenye kazi zake, hata wakati anakuja Mbosso, hata baadhi ya watu wa nje walikuwa wanaona tunacheza kamari mbovu. Hakuogopa kuinvest. Video ya kwanza akafanya South Africa, ya pili akamleta director kutoka South Africa akafanya hapa, ya tatu zote sasa hivi anafanyia hapa hapa. Moja tu ndo amefanyia Maskati. Ushanifahamu? Yaani ya kwanza, ya pili, zote alifanyia nje kwa kujilipua. Unamwangalia huyu ana akili gani huyu? Lakini sasa hivi tukimwona anafanya hivyo hatuogopi.
Yeah.
Tunaona kama itapita hapa, itapita hapa, tutakomalia hapa. That's it.
Okay. By the way, mnafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sana. Kwako Mkubwa Fella unamwangalia kama nani?
Yule ni brother. Mi brother yangu alipofariki Abdu Bonge, Fella namchukulia kama brother yangu aliyobaki. Kabisa. Nina matatizo na familia yangu, yeye ndo ananisolvia matatizo yangu. Nina matatizo mimi mwenyewe, yeye ndo anaweza kaniambia. Mimi before nilikuwa siwezi kucontrol temper zangu. Ukinizingua lazima mimi niwe mkali.
Kuzingua.
Lakini mwisho wa siku, jamani, nyau. Mna njaa au?
Wanacheza.
Wacheza wanapigana muda wote. Mwisho wa siku, mtu kama Said Fella amekuwa msaidizi wa maisha yangu kama brother baada ya kuondokewa na Abdu Bonge. Ukitoa hapo, mkubwa kama mkubwa ndo mkongwe na mtu ambaye ameanza kwenye hii kazi ya muziki. Kwa hiyo wewe unamwangalia kama kilanja. Kwenye siasa sisi tunamchukulia kama mtu ambaye anatutengenezea mazingira ya kuibadilisha industry yetu. Hata baadhi ya waheshimiwa wanaona kabisa kama wasanii wakishikwa wanaweza kuwa viongozi wazuri kwa mfano wa Mkubwa Fella. That's it.
Okay. Nani Salamu kwako unamwonaje?
Salamu mwanangu, unaona sasa hivi nipo kwake hapa. Yaani Salamu ni even my wife. Niweza nikaa popote asiniamini. Ila nikiwa kwa Salamu, Salamu ni rafiki, Salamu ni mtu ambaye amekuja kwangu kama nilivyoongea mwanzo. Mimi sikuwa nawaza kuwa meneja wa Afrika. Aliniuliza swali wakati anakuja kuanza kazi na mimi. Hivi unawaza kuwa nani? Nikamwambia mimi nataka niwe meneja hapa hapa Tanzania tu.
Umelizika kabisa kama kinoma, mpuuzi we, chizi kabisa. Lazima uwaze mbali, lazima tuwaze tunaitekaje Afrika kiujumla.
Mbali zaidi.
Kaambia hatuwezi kuiteka Afrika, hapo tunajiongopea mwanangu. Mimi kitambo niko kwenye game, unakuja wacheza mpira huwezi kujua. Mwisho wa siku nowadays anani prove wrong kwamba I told you before, tunatakiwa tubadilike, tuache fikra kwamba tunafanya kazi ya mziki hapa hapa.
Yeah.
Tunatakiwa tuwaze kwamba tunafanya kazi ya mziki international wise, tunafungua milango kwa ajili ya watu wanaokuja. Kwa hiyo mtu kama huyo lazima awe na nafasi kubwa sana moyoni mwako. Kwa hiyo he is my friend, brother, kwa sababu amenizidi umri, lakini pia ni mtu ambaye ni mwalimu kwenye baadhi ya mafanikio yangu kiasi kikubwa sana. Yeah. Kwa hiyo tunagombana sisi timu nzima.
Kuna wakati mnagombana by the way?
Tunagombana timu nzima, tunagombana wote. Yaani mimi naweza nikatoka hapa, mimi naweza nikagombana na Diamond siku mbili.
Hamuongei kabisa.
Nisafiri na Marekani na Diamond masaa kama 15 tuongei. Hivyo mimi nishagombana na Salamu hatuongei. Ah, unaona tu hapo.
Mbona unaogopa paka mzee?
Sana naogopa paka kuliko mdu yote.
Eh?
Yaani nishagombana na nani na Salamu hivyo. Yaani ni kawaida. Kwanza kuishi na Salamu ni sehemu la kugombana. Lazima mgombane. Yaani ukiishi na Salamu hujagombana naye wewe huwezi kutengeneza maendeleo. Kwa sababu yeye ni mtu ambaye anaamini kwenye misimamo yake. Kwa hiyo wewe ukitaka uone kama Mwarabu vipi? Mimi siku ya kwanza nimemkuta na niko na AY. Ananiambia pigia dola 3,000 hapo nikakupigia ni nyimbo yenu namba 1 ile MTV. Kamwangalia, we MTV unaijua fala, na nikamtandika na mtusi na mtusi, afu nikaamsha. Nikakutana na bwana Simba nikaanza kumtia upepo. Ushakumwona yule mtoto wa Kiarabu yule anatembea tembea na kina AY yule. Yule mbwa kabisa yule. Kwa nini? Eti sisi tumpe dola 3,000 yule akapeleke nyimbo MTV yule. Na ataona. Sikuwa naongea naye. Tunamtaka nani Davido? Nimekutana na Salamu yuko mbele.
Yuko mbele.
Akatuconnect by the way. Tunataka kwenda Nigeria.
Mlitoa mtonyo by the way.
Tulitoa mchele. Salamu neno lake ni kwamba sisindikizi mtu kwenye utajiri. Ni slogan ambayo alipoingia Wasafi imemuingia kila mtu moyoni kwamba sisindikizi mtu kwenye utajiri.
Mtajiri. Kwa hiyo lazima tushare hapo kwenye.
Kwa hiyo ukitaka kufanya kazi na mimi weka mchele mezani. Mimi sikuwa na tabia hiyo. Mimi ukija kwangu wewe nitumie nini? Mimi watu kibao wamenitumia na yani iko, na watu ambao wanaangalia interview ambao walionitumia wana ushahidi kwamba walishawahi kunitumia na wana ushahidi kwamba nowadays wakinipigia simu nawapotezea kwa sababu it's a new talent, sio yule ambaye ukinitumia anaona barida barida.
Yeah. Yeah, sure. Kabisa, kabisa. Sio yule, yeah.
Yeah.
Okay. Okay. Diamond by the way, so ni kijana mwenzako anasema ingawa
Yule mwanangu mdogo wangu sasa, nimeanza kuwa na Diamond wakati mimi na hela kuliko yeye. Sasa hivi yeye ana hela kuliko mimi. Lakini still heshima ya Diamond kwangu haijawahi kushuka.
Okay.
Yeah.
Okay. By the way, turudi kwenye Wasafi Festival Dar. Mmetangaza kikosi kikubwa sana. Kikosi cha mashambulizi kwenye sikukuu inaanza asubuhi mpaka saa 6 usiku. Ni show ya aina yake, lakini tumeona kuna wasanii wakubwa wanakuja, Wizkid, kuna Tiwa umemtaja, ni wasanii wengi sana mpaka sasa hivi. Ni show ya namna gani hii kutokana na namna mlivyoiandaa?
Tumejipanga kuleta mabadiliko kama tulivyosema. Watu waje Jumamosi waone kitu ambacho vijana wapenda burudani, vijana wenye damu ya maendeleo ya kiburudani wanachokifanya Jumamosi. Maneno mengi huleta fitna. Tukutane Jumamosi, nitafute Jumatatu nifanyie interview.
Okay. Okay. By the way, tunasikia kuna msanii wa Marekani anakuja.
No, sio kweli. Tushafunga line up yetu.
Mmefunga line up kabisa.
Yeah.
Okay, lakini imeshiba.
Tushaifunga line up yetu. Mimi I was in America by the way. Plan ilikuwa kuja na msanii wa Kimarekani. Lakini tukasema hapana. Mwaka huu twende nao Afrika. Hata timu imenisafirisha Marekani ilikuwa kwa sababu ya hizo plan. Lakini tulivyoona kama Wizkid yuko ndani ya timu, Tiwa yuko ndani ya timu, wa baadhi ya wasanii wa Tanzania wapo, Diamond atafanya mwenyewe vizuri, twendeni wenyewe.
Wengi sana.
Kama inshallah mwakani ndo tutamuingiza yeye Marekani.
Okay, mlienda kwa nani hiyo?
Sasa hiyo ni huwezi sema, hatuwezi kusema.
Hapana, tunaonyesha kwamba ni namna gani mlikuwa mmejipanga.
Asante sana na hilo hatuwezi kusema.
By the way, kuna project mnaachia soon ya Diamond, tumeisikia sia nyepesi nyepesi hivi karibuni. Ngoma fulani hivi ya kutetemesha mji.
Muda ukifika utaisikia. Muda ukifika utaisikia. Whether ni leo, kesho, kesho kutwa, hata siku ile ya show.
Itatoka by the way.
Yeah.
Kwa hiyo ni ngoma maalum special kwa hiyo.
Ni kwa tuna vitu tunamalizia na Universal. Kwa hiyo ni kama tuna Ilikuwa kama ile, ilikuwa baada ya Yope, baada ya wiki moja itoke nyimbo kama nakumbuka. Ikabidi tutulie kwa sababu Yope was heavy, eh.
Yeah, heavy. Hivi na views milioni 25 kama sikosei.
Kwa hiyo na Yope ni nyimbo ya watu, sio?
Ya watu ya
Kwa hiyo hata ilikuwa hata tukiingiza nyimbo ilikuwa ni stress tu. Yeah.
Okay. Kwa hiyo project ipo. Na si mdongo kweli.
Ah, hapana. Diamond kila akitoa, unasema sisi kwenye muziki tunamuita unju, oi, toke. Mimi sipendi. Mmoja anamuogopa mwenzio, hapo umekutana mbele. Wanacheza. Mimi sipendi nyau.
Mpeni. Kwa hiyo
Yaani hata ukiweka simu yako mlio wa nyau.
mtakimbia.
Si, yaani si enjoy.
Okay. But hiyo project ni ya namna gani? Kwa sababu tumesikia ni project fulani hivi ambayo
Tufike, acha tufike muda utaisikia. Ni hivyo.
Haionyeshi umwamba wa Diamond na nini kwa sababu
Ah, nasema hivi ukifika muda utaisikia, usio na wasiwasi, usio na haraka.
yeah. But
Wanasema inna Allaha ma'asabilina. Ukisipokuwa hivyo manake haupo karibu na Mwenyezi Mungu. Bwana Yasin.
Kabisa kabisa, subira ni ibada.
Kwanza nikupe hongera.
Shukran.
Karibu kwenye ndoa. Mimi na mwaka wa 14 ndani ya ndoa. Urafiki na mimi na mke wangu mpaka sasa hivi tuna mwaka wa 19. Karibu kwenye ndoa.
Asante sana.
Naishi na mtu mmoja miaka 19. This is not a joke.
Yeah. Ni kabisa, mmejitahidi sana.
Jitahidi baba.
Nitajitahidi. Tumeamua tufanye kazi tuache mapenzi.